Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na sura hii, Surat Al-Insan. Wallahi sura hii na neema kubwa sana ndani yake. Sura hii katika sura za Qur'ani ambazo mtu akisoma anapata hisia ya matumaini, atafaul, na inampa raha, inamchangamsha, kwa sababu sura hii ndani yake yametajwa yale ya kumvutia mtu ili aipate pepo. Atarghib fi ljanna ni shay'un adhim, kitu kikubwa sana hichi. Namna gani sifa zilizotajwa, sifat aljanna na sifat za wale ambao wanastahiki kwenda janna, sifat li ahli aljanna. Wallahi sura nzuri sana. Yani wewe ukishatoka aya moja tu, aliotupa aya nne katika surati Insan, audhu billahi minash shaitani rajim, inna a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira, tumeandalia kwa hakika, tumeandalia makafiri minyororo, pingu, najua yote haya moto mkali. Minyororo asiweze kwenda, pingu za kuwabana zaidi, naam, na saira, moto unaowaka kwa nguvu. Moja katika majina ya Jahannam, saira. Hapo hapo anatoka anakwenda katika aya ya 5, anasema innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura kafura. Hakika al-abrar, wale watu wema, wale watu wa peponi, al-abrar. Na aya ya pili yake akatumia ibadullah, waja wake Allah, wapenzi wake Allah. Allahumma ij'alna minhum ya Rab, Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna minhum, tujalie miongoni mwao. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Tumesema hawa watakunywa vinywaji, na ukiona kasi ikiwa maana inakupa mwanzo ni glasi, ila kwamba kasi imetumika katika Qurani, ile glasi iliyojaa maji ndani yake, iliyojaa kinywaji, na kinywaji kinachotajwa hapa ni khamr. Khamri hii mizajuha imechanganywa na kafur, kafura, tamu yake nzuri, harufu yake nzuri, taibu raiha, moshi nini, harufu yake nzuri sana. Naam, kafura. Jana tumeelezea aina ya vinywaji vilivyotajwa hapa, nyingine zanjabila, aina fiha tusama sasabila. Na ukiona kafura, hali hiyo kasi, glasi iliyojaa kinywaji, mvinyo huu wa peponi, la yusaddauna anha wala yunzifun, haisababishi sudaa, kuumwa kichwa, wala kuona kichefuchefu, au kama watu wanaokunywa spiriti hapa inawakata maini, inawaathiri katika digestive system yao, katika njia za upitaji wa chakula. La wallahi, vinywaji hivyo havisababishi aina yote ya ugonjwa. Hasa huko hakuna kuumwa, wala hakuna kuumwa, hakuna kwenda choni, hakuna chochote huko, starehe juu ya starehe tu. Binadamu kwa kazoea kuumwa duniani, kila kikaa kidogo, mara hichi mara kile. Huko hakuna kuumwa, hakuna kuchoka, hakuna kulala, hakuna starehe juu ya starehe. Tumesema ma designers wana design makasri ya kule, interior designer hawasemi sehemu ya choo, sehemu ya nini, hakuna, hakuna.
La yabuluna wala yataghawatun, hamna ghaita, hakuna bol, hakuna kinyesi, hakuna mkojo. Subhanaka ya Rabb. Yani kila ukitizama starehe za kule, hivyo vinywaji peke yake. Kwani wanakunywa kwa sababu wana kiu? La, abadan, wanakunywa basi wapate starehe tu. Naam, kafura hii ikiwa ni kasi, na kasi tumesema ni glasi, lakini sio tupu. Kila ikitumika kasi imetumika mara chungu zima katika Qur'ani, manake ndani yake mna kinywaji. Mizajuha, sasa kasi inakuwa mizaji imechanganywa khalita, la hakuna ila kinywaji kilichokuwa ndani ya kasi. Kwa hivyo kasi imetumika kikombe kilichojaa, glasi iliyojaa, na mizaji wa kafura, na hiyo kafura inatoka kwenye ainan. Wakasema waliokwenda kwenye maana ainan chemchemu, waliosema kwamba ainan ni ile kasi yenyewe. Almuhimu mwisho wake kinywaji hicho kimetoka katika chemchemu. Ainan yashrabu biha, wanakunywa, wanajiburudisha. Hata neno biha hajasema yashrabu minha, kutokana na chemchemu hii. Biha, namna gani wanavyochezea, wanakunywa, wanakufanya wanavyotaka. Yashrabu biha ibadullah, ibadullah. Hal hawa al-abrar ndio ibadullah? Naam, abrar ibadullah pia, lakini wakasema la, ibadullah aina nyingine tena, hawa almuqarrabina akthar, wenye thawabu nyingi zaidi, wenye vyeo vikubwa zaidi peponi, ibadullah. Kwa hivyo al-abrar wanapewa katika vinywaji wa ibadullah, ikiwa hivi kwa hivi, almuhimu waliokuwa peponi. Aina yashrabu ibadullah yufajirunaha tafjira, yatasarrafuna biha, wanatasarraf katika kunywa, katika kuchezea, katika kufanya wanavyotaka wapendavyo. Hakuna maji kukatika, hakuna ulevi kukatika huko. Yani wewe ukitizama vinywaji vya peponi leo, vinywaji vya peponi kama ilivyotajwa katika Surat Muhammad. Katika Surat Muhammad ametaja vinywaji vya peponi, vinywaji vine, na vinywaji hivi subhanaka ya Rabb, kama ilivyokuja katika Surat Muhammad katika aya 15 anasema mathalu janna, mfano tu wa pepo, alati wuida almuttaqun, pepo ambayo wameahidiwa wacha Mungu. Almuttaqun hum alabrar hum ibadullah, tena inayotumika ya kusudia wale ahli janna, wakazi wa peponi, Allahumma ja'alna minhum. Alati wuida almuttaqun fiha anhar, mito ya kila aina. Hapa tunajua sisi mito iliyokuwekwa ni maji tu basi na maji yenyewe, kwa sababu ardhi pia ina sehemu ya 72 katika 100 ni maji katika ardhi yetu hii. Ukichanganya maji ya ocean zote na mito na vidimbwi vyote, maji 72% na 28 basi ndio maji, ni ardhi kavu inokaliwa. Subhanak. Anasema fiha anhar, mito. Ikiwa nyinyi mmezoea anhar za mito ya maji tu hapa, basi na mito ya huko basi min ma'in, kuna mito tele ambayo yaliyotulia, watu wakiwa wanafanya haja zao pale, wanafua, wanachafua maji, hasa ikiwa mito midogo, lakini mito vidimbwi yani vinavyosita vinavunda mito, maji yanavunda yanaharibika. Lakini maji ya peponi min ma'in ghairi asin, maji yake ghairi asin, yasiyovunda. Ama nahrun rakid, maji ambayo yaliyotulia, watu wanakatazwa kutia uchafu wote, uchafu wote, kwa kufua, ikiwa kufanya choo, haja nini, wasiachafue maji. Kwa nini? Kwa sababu yasikwenda ma'in jarin, Maji yanayokwenda yanachukuliwa, uchafu unachukuliwa, si neno. Lakini maji ya peponi ghairi asin, hayavundi kabisa wala hayaharibiki, hayabadiliki na wingi wake. Subhanaka ya Rabb, wingi wa mabustani yaliyokuweko peponi, na bustani ambao ukubwa wake Allah wahdahu aalam, ni peke yake mwenye kujua. Main ghair asin, mto wa mwanzo maji, mto mwingine wanhari min laban. Umesikia mito, maji kwa mito, wingi wake wa mito wingi wake labda katika vyombo vinaotiwa, akishakamuliwa ng'ombe huko akakusanywa, hata akiwa idadi gani ya ng'ombe huwezi kufikia maji mpaka yakamiminwa katika ardhi ikawa mto, haiwezekani. Lakini peponi mito, sio mto mmoja. Anharu min laban, tena maziwa yenyewe tena wayawahi mbio katika friji, watie katika freezer sijakaribika na muda wake kadha, mara na expire. La wallahi, anhari ya Mwenyezi Mungu lam yataghayyar taamuhu, laban hiyo lam yataghayyar taamuhu, taamu yake haibadiliki. Mto wa pili wa maji na maziwa, wa anharu min khamri, na mito ya ulevi. Kusanya chupa zote zinazotengenezwa na factory za ulevi ulimwengu mzima basi kidimbu kidogo afiki. Sikwambii mito, si mto mmoja, mito, idadi ya mito, idadi ya wakazi wa peponi. Na wengine wana pepo mbili, na ukubwa wa pepo ukubwa gani? Waman khafa maqama rabbihi jannatan. Sasa kila mmoja ina naam na mito yake. Kwa hivyo khamr nini sifa zake? Ladhatin lisharibin. Khamri hii ulevi wake, mvinyo wake yenye ladha kwa wanywaji wanywao, sio kila mtu, wenyewe wanaokaa peponi tu. Ladha utamu sana utaona wenyewe. Hakuna sema hii sipendi, napenda hii. Kuna kitu sichokipenda peponi. Mwenyezi Mungu atakupa choice mbaya, yani ili hii ya Rabu umenipa sipendi. La, ndio radhi zake hizo, atakupa kile unachokipenda na hakuna kitu kisichopendwa. Hakuna. Kwa hivyo ladha lisharibin. Akasema pia wanhari min asali musafa, maji kwa sababu yako mingi sana. Akasema maji duniani pia yapo mito. Taib, na maziwa unaweza kufanya kama ni mto, ikawa mito chungu nzima. Taib, ulevi kabisa. Ama asali hii tena too much. Asali ikusanye asali ya duniani yote, hebu niambie, afiki popote kule kuna kwa mito jamani, mito wa asali musafa, tena purified, safi, ameshasafishwa, musafa. Naam. Bali lahum fiha min kulli thamarat, kila aina ya matunda na juu yake wa maghfira min rabbihim, kwa Mola wao. Kwa hivyo tukitizama aina yashrabu ibadullah yufajiruna tafjira, hawa watu Mwenyezi Mungu anataja sasa sifa zake. Mwenye kutaka kufuata sifa hizi ili awe min ahli janna, aingie min al-abrar au min al-muttaqin wa min ibadillah. Anasema mambo matatu yametajwa. Jambo la mwanzo, yufuna bin nadhr, yufuna bin nadhr. Jambo la pili, wayakhafuna yawman. Jambo la tatu, wayutimuna taam. Tutaelezea mambo matatu: yufuna bin nadhr, la pili yakhafuna yawman, wanaiogopa siku. Jambo la tatu, wayutimuna taam, na huwalisha chakula watu. Taib, yufuna bin nadhri, wenye kunini, wenye kutimiza ahadi zao, nadhiri zao wanazoziweka. Taelezea inshallah. Wayakhafuna yawman, na wanaiogopa hiyo siku. Siku gani? Kana sharruhu mustatira, siku ambayo shari yake imeenea sana. Mustatira, muntashiran, fashiyan, imetawanyika kila pahala. Fakhafu, wakaogopa an yanaluhum sharruhu, isije kawafika shari yake. Kwa hivyo wakawacha kila jambo lenye kuachika kwa ajili ya nini? Kuepukana na shari iliyotawanyika kama hivyo. Wayakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, nafika kila pahala. Kwa hivyo duniani wamejaribu kila njia kujiepusha na yale yakamsababisha ile shari kumfikia yeye mtu yule, na ndio kwa maana akastahiki pepo. Kana shari mustatira. Wayutimuna taam, na wanalisha chakula, ala hubi miskina wa yatima wa asira, maskini na yatima na wafungwa. Taib, tutarudi tena hapa, lakini wacha tutizame anaposema hii quality ya mwanzo ambayo mtu ajipambe nayo. Quality gani? Sifa njema, yufuna bin nadhr, wanatimiza ahadi zao. Yufuna bin nadhr na yufuna bin nadhr. An-nadhr, nini maana an-nadhr? Kuna amri ya Mwenyezi Mungu amekupa wa utekelezaji, min alfaraidh wasunan, Mwenyezi Mungu amekupa na wewe mwenyewe ukajipendekeza ukaleta nini, tatawuan, tahajjudan wa tatawuan, nafilan, wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hata uhibba. Yumo tu katika kujipendekeza kwa kuleta nyongeza nyongeza za ibada. Memkalifisha 2.5 katika 100, yeye anatoa 5, 4, 3 katika 100, 10 anatoa tu, hajali. Memkalifisha binadamu asali sala 5, anasali kila sunna, analeta tahajjud, analeta kila sala, anaongeza tu. Memkalifisha kufunga siku 29 au 30, analeta nini? Sunna za ziada katika 6 min Shawwal na Jumatatu na Alhamisi na ayam albidh, siku za 13, 14, 15, na saumu Ashura na saumu Arafa na saumu nyingine wenyewe kujipendekeza, tatawua nafila, wa min al-layli fatahajjal bihi nafilatan lak, iwe nyongeza kwako. Kwa hivyo wanaleta kila nini, kila kitu kwa kutakarib Allah. Na moja katika njia hizi kuna nadhar pia, yufuna bin nadhr. Na nadhar kitu gani? Kuna amri ya Mwenyezi Mungu, fardhi, sunna. Kutokana na fardhi na sunna hizi, na wewe unaongeza sunna upande wako mwenyewe kujikurubisha kwa Mola wako. Mazala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hata uhibba, yumo tu katika kujisogeza, kujikurubisha kwangu kwa kuleta nyongeza nyongeza za ibada zile za fardhi, wewe mwenyewe unaongeza sunna zako kama alivyofundisha mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna hii na kuna kitu kinaitwa nadhir, ambayo Mwenyezi Mungu ametaja. An-nadhir kwanza nini maana yake? Ukitaka definition yake, nadhir huwa ma aujabahu al-abdu ala nafsihi, huwa ma aujabahu al-abdu ala nafsihi, amejitia jambo katika kujiwajibisha jambo kwa nafsi yake, jambo afanye. Anapotoa nadhiri, anaweka nadhiri, na kuna nadhiri aina na aina na aina. Waliosema kuna aina 7, waliosema aina ngapi? Sitaja kwa ufupi tu kidogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu amezitaja aya yenye kuelezea nadhir. Na nadhir iliyokuwa muhimu zaidi ambayo iliyotajwa katika aya hizi ni kwamba an-nadhir nadhir at-ta'a al-mutlaq, at-ta'a al-mutlaq, an-nadhir at-ta'a al-mutlaq, ya kutii basi. Naweka nadhiri, nitakwenda hija bila sababu yote, taatu lillah, tafanya umra, tafunga siku tatu, tafunga, tafanya nadhir, umejiwajibisha, tekeleza, umejitia mwenyewe mtu, bora usitoe nadhiri. Na hii ni watu walikuwa wakifanya yufuna bin nadhir, wanasema mimi nitakwenda umra, nitafanya nini, nitafanya, nitatoa sadaka kiasi kadha, kila jambo la kheri akisema. Kwa hivyo wanatekeleza. Na hii taa bila masharti, mwenyewe umejiwajibisha na mtii Mwenyezi Mungu kwa nataka kufunga kesho, ni taa basi. Hii inakuwa Basi lazima utekeleze, umejiwajibisha mwenyewe. Ndio maana nadhiri huwa ma aujabahu alabd, amejiwajibisha jambo hili huyu mja ala nafsihi, walam yakun wajiban, haijawa ni wajibu kwake. Kwa hivyo, na ndio inopendezwa zaidi nadhru taa. Tukitizama katika Qurani, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja nadhiri moja kwa hii, yufuna binadhri, wanatekeleza nadhiri zao, yufuna binadhri, wanatimiza ahadi zao. Maana nyingine nadhri inaba ma ahadi walioweka. Katika aya surati Maryam anaambiwa Bi Maryam, ukishajifungua wewe na mwanao Isa unaye hapo, fa imma tarayinna min albashari, fa imma tarayinna min albashari ahadan, utapokuwa ukimwona yoyote katika binadamu wakisogea kwako, faquli, sema, faquli nini? Inni nadhartu lirrahmani sauma, inni nadhartu lirrahmani, shaweka nadhiri, funga mdomo wangu, sema hivyo. Mwenyezi Mungu anamwambia nini Bi Maryam? Anamwambia nani? Bi Maryam. Yani nini funga mdomo? Yani wewe hutaki kujibu, si tumekupa tabu. Anasema natamani nife dunia ipasuke ili tupotelee mbali kuliko kuja na mtoto na mimi sina mume. Tazama taa albatul, namna gani unavyogopa. Ewe bwana, kwa mtu mwema niondokee hapa. La, mimi mjumbe wa Mwenyezi Mungu nimekujia. Nani huyo? Jibril. Nimekuja nikupulizie roho na nini kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Naam. Jamani, itakuwa mambo bala. Wewe nenda chini ya mtende, chini ya mtende mbali pala mbali kabisa, nenda ukajifungue ikikujia mahadhi, ikikujia nini, uchungu wa kuzaa. Wahuzi ilaiki bijidha nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya, utikise tawi nini mti wa mtende hapo, itadondoka tende ule, wakuli washrabi, unywe ule unywe, waqari aina, utulie. Inampa utulivu akisikia maneno haya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, waqari aina. Hapo nakuja fa imma tarayinna min albashari ahada, ukimwona tu mtu anakuja, mimi nakwambia hivi, sema faquli inni nadhartu lirrahmani sauma falan ukallima alyawma insiya, sitamtaja mtu yote, sitozungumza na mtu. Sababu itakuwaje ya Rabb? Wewe nyamaza, wewe funga mdomo tu, weka nadhiri, weka nadhiri ya taa inaita. Mwenyezi Mungu anafahamia, wewe sema hivyo. Kwa hivyo walipokuja maneno yakapita dialogue kubwa, ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya ya ukhta Haruna, maneno chungu zima anambia. Fa asharat ilayhi, funga mdomo. Fa asharat ilayhi, pale pale chuma kinatoka, inni Abdullah, anasema mwenyewe nami Isa, inni Abdullah atani alkitab waja'alani nabii, inni Abdullah, msije mkaniabudu kwa sehemu. Kauli ya mwanzo na yeye mchanga akasema inni Abdullah, khalas. Kwa hivyo hoja kubwa Waislamu, usiseme chochote, sema inni Abdullah, kasema mwenyewe Isa, au sivyo? Narudi sasa. Kwa hivyo yufuna binadhri, aya moja tumeona. Tumeona aya ya pili hii ndio ya Surat Insan, yufuna binadhri wa yakhafuna yawman kana sharru mustatira. Tunakwenda kule katika hija, wanaambua nini? Watekeleze hija. Wanasema thumma liyaqdhu tafathahum waliyufu nudhurahum waliyatawafu bilbaiti alatiq, katika surati Alhajj. Ikishamaliza haji zao, vitendo vyao vyote, manasika haji, thumma liyaqdhu tafathahum, wajisafishe uchafu wao, wajisafishe uchafu wao wote, wakoge ule uchafu wa siku ngapi kwa ajili ya hija ile na manasiki yake. Maanake yomu tarwiya tarehe 8 ile ukishavaa, umevaa nguo zako kwa ajili ya hija, na watu wanafanya haji tamattu, wengine qiran. Unajua ikishamalizika idi ndogo, ikishaanza tu baada ya Ramadhani ikianza Shawwal, khalas miezi musimu wa hija unaingia. Watu wengine wananuia qiran, Shawwal, Dhulhijja yote wanakaa, wanakaa siku ngapi? Miezi miwili na siku 11, siku 10 wanavaa nguo zile kwenye qiran ama tamattu, wanakwenda wanafanya umra, wanavua nguo zao, wanangoja tarehe 8 tarwiya wavae tena 8, 9, 10, baada ya tarehe 10 wakisharudi, wakisha nini, wakishapiga mawe, wakishachinja, ndio wanatoa ihram. Sasa basi baadaye unataka ukoge, thumma liyaqdhu tafathahum. Sio kama uliosikia watu wa ujahili wakati mwingine, Allahu alam, watu wale hawakogi bwana mpaka warudi makwao, halafu wanakogeshwa maji yanakingwa kwenye chano, astaghfirullah, yatoa katika chupa, katika vyupa vidogo vidogo wanagaiwa, iwe baraka, astaghfirullah, kila mmoja akinywa, astaghfirullah. Ndio gani sijui kweli uongo, Allahu alam, lakini nimesikia. Tayib, thumma liyaqdhu tafathahum, wajisafishe watoe uchafu, waliyufu nudhurahum, watekeleze kile walichoweka ahadi mwenyewe kwamba taatun lillah, kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu nitafanya hivi, waliyatawafu bilbaiti. Kwa hivyo katika hii nadhiri ya nini? Ya taa, kwamba ukisema nitafunga, nitakwenda hija, nitafunga siku 3, nitafanya umra, nitatoa sadaka kiasi kadha, mwenyewe bila sababu. Hii ndio yenye kupendeza, kwa sababu unaposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyosema an Ibn Umar an Nabii sallallahu alaihi wasallam annahu naha ani nudhr, amekataza kuweka nadhiri. Taifa hapa mbona Qur'an inataja aya tatu tumesoma? La, waqala inna an-nadhra la yati bikhair, la yati bikhair nadhr, wa inma yustakhraju bihi min al-bakhil, yustakhraj bihi min al-bakhil. Nadhiri haileti kheri yote, lakini hutoka kuondoka kwa nani? Kwa yule aliyekuwa bakhili mwenye kuweka nadhiri hii. Nadhiri hii almuawidha anaita ya mwanzo nadhir ya nini? At-ta'at mutlaq. Hii nadhir nini? Nadhir ya almuaridha, almuawidha. Anataka ta'widh, anataka compensation, ana deal na Mwenyezi Mungu, kama atanipa kitu fulani basi nitafanya, akiniponesha mgonjwa wangu nitatoa sadaka kadhaa. Mgonjwa kafa sitoi chote, hajapona, afanya ubakhili. Nadhiri to yastakhraj bihi min albakhil, aliposema Mtume sasa. Na hadithi nyingine ambayo Mtume sasa asema nini, ambayo yenye maana moja, kasema Mtume sasa sallam, la tandhiru fa inna an-nadhr la yughni min al-qadar shay'a. Hadithi Muslimi. Msiweke nadhiri kwa sababu qadar akikusudiwa, nadhiri yako haisaidii kitu bila qadar. Akiponeshwa mgonjwa wangu, nikipata hichi nitafanya hichi. Hii dealings na bakhili, maanake hatoi ikiwa hajatokeza ile taati mutlaq, mimi nitafanya hivi, sitaki kitu sitaki chochote, au sio? Na lazima utekeleze. Madha ushajiwajibisha kitu, nadhiri nishakukaa hiyo, ishakuwa wajibu. Umeshindwa kwa sababu yote ya shar'i, kwamba umeshindwa, unayo kafara kama kafara yamin. Kwa hivyo walivyosema inna nini, innahu la tandhir fa inna an-nadhr la yughni min al-qadar shay'a, haisaidii kitu. Qadar ya Mwenyezi Mungu hupita tu, haiondoki, haigeuki kwa ajili ya nadhiri. Innahu la yaruddu shay'an inma yustakhraju bihi min ash-shahih. Bakhili hali ya juu, shahih anakuwa min ash-shuh, ash-shahih, bakhili ya juu kabisa. Limadha? Kwa sababu alat bakhil hatoi kitu ila bi'awadhin, bi'iwadh ajil, hataki alipizwe haraka. Akipona mgonjwa wangu baada ya wiki, wiki mbili, hataki kwamba anatoa kitu kwa ajili ya kusubiri akhira pesa zake. Kwa hivyo hii ni mbakhili umefahamu. Man nadhara an yutia Allah, ikiwa ni taa na mwenye kuweka nadhiri kwa ajili ya kumtii Allah, falyuti'hu, amtii. Wa man nadhara an yasihi fala yasihi, Kama ilivyokuja katika hadithi Bukhari, anayeweka nadhiri kwa kumtii Allah amtii, anaweka nadhiri kwamba asi asi asi, vunja nadhiri yako. Nachosha kwa hapa, tutaendelea inshallah baadhi ya nadhiri tena, alafu tutakamilisha kesho inshallah. Bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.